Mjadala wa JamboKenya, mjadala wa Kenya nzima.
Kwa maafisa wa polisi, umesema kwamba pia nyinyi mnatetea maslahi ya polisi. Ni limefikia wapi? Mliweza kutatua? Maanake kuna wale walikuwa wanasema ai, tunapewa pesa kidogo, ukiangalia rate ya nyumba za hiyo pesa huwezi pata. Sijui kama mliweza kutatua ama bado mnalishughulikia.
Asante Bwana Vincent Ateya, na hili swali ni muhimu kabisa. Kwanza ningetaka nihakikishie maafisa wetu wa polisi ya kwamba serikali inajukumika kabisa kuhusu wao kuishi maisha mzuri na kuishi mahali ambapo pako na mazingira mazuri. Kwanza mwaka huu peke yake niongee kuhusu mshahara. Mwaka huu peke yake serikali imetukubalia kama tume kuongeza maofisa wa polisi wote kwa jumla kwa kima cha pesa shilingi bilioni 1.08, 1.08 billion financial year 2019-2020. Hii pesa saa hii maofisa wakiangalia kwa payslip wataona kipande chake kipo 2019 2020. Tuliweza kuangalia mambo ya nyumba za maofisa wa polisi na tukawaongeza wote kima cha pesa tofauti tofauti kulingana na rank ya kila mtu na mahali anapofanya kazi, na tukapitisha kwanza mabadiliko ya kwanza katika sera ama policy kwanza ya kwamba wamekubaliwa kwenda kuishi na wananchi pamoja na wale ambao walikuwa ni lazima wakae kwa laini za polisi kisheria, tukatoa hiyo sheria tukasema sasa ofisa ako huru kukaa mahali ambapo anaweza kufika kazini wakati unaofaa na aweze kufuatilia hilo jambo, na mikakati inayohusu hiyo imewekwa kwa kuhakikisha kwamba utendaji wa kazi haujaweza kuhujumiwa, na tukahakikisha kwamba hawa maofisa ambao tumewapa huu uhuru tumewaongezea pesa kwa kima cha pesa kiwango cha chini kabisa kwa Nairobi, kama ni ule constable tukaweza kumpatia 9,500, kuongeza ingine ya kusawazisha 3,000, kuongeza ingine ya kuweza kusafiri kutoka pale 3,000. Hiyo ni 15,500 kwa nyumba. Jamani, Inspekta Mwala. Sasa na nitasema ya inspector hapa kama mjui. Lakini hiyo ni ya constable na huyu ako rank 4 juu yake.
Juu ya huyo.
Juu ya constable.
Okay.
15,000, 15,000 kwa na 500 hapa Nairobi. Kijana ambaye ni 21 years, pengine familia hajaanza. Kusema kweli ukihazo mzuri hapa Nairobi West SQ inaenda pesa ngapi? Hapa South B SQ inaenda pesa ngapi? Kwa hivyo tumehakikisha, ukiangalia ukienda juu kuanzia sasa corporal na kuendelea sergeant, senior sergeant mpaka hapa kwa Inspector Mwala karibu 30,000 hapa anaweka kwa mfuko. Asikuangalia hivi bwana Ateya. Huyo jamaa ako sawa na ni kimu tu cha nyumba peke yake.
Ala. Yes.
Unaona? Sasa sisi kama serikali na kama tume na tunasema ya kwamba tutaendeleza hili na kuendelea. Alafu kuna wale maofisa ambao tuko na nyumba za serikali. Kwa sababu sasa tulihama nyumba zote za laini tukabakisha wale tu lazima wakae pale. Wale ambao wako kwa nyumba za serikali pia tumetoa kushirikiana na State Department ya nyumba. Tumetoa pia kima cha pesa gani ambao tutawatosha kwa sababu ya kukaa pale. Ile inaitwa economic rent. Na nikikutajia hapa Bwana Ateya utaona kabisa hawa wameshughulikiwa. Nyumba ya bedroom mbili ama tatu hapo Shauri Moyo, mahali pazuri kabisa, hali nzuri hapa tu Wilson Airport hapo ukielekea zingine pale Umoja, ukienda pande hii tuko na nyumba nyingi na unakuta kabisa ni ya chini kabisa ili waweze kumudu. Kwa hivyo kwa upande wa nyumba sisi tunahakikisha na tutaendelea. Mikakati tulio nayo zaidi ni kuhakikisha kwamba hata maofisa wa polisi katika ile Big Four agenda ya serikali ambayo inalenga kwa uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa serikali yake kuwa na 500,000 unit kwa Big Four agenda ambazo ni affordable, zinaweza kwa wananchi. Mimi nasema pia maafisa wangu wa polisi ni wananchi pia, na tumeweka kwa ule mpango pia wao waweze kumiliki Nyumba ya kuishi. Na tunaendeleza haya mazungumzo, tunasema ya kwamba maofisa watakubaliwa, hiyo ni nyumba yako, na ukihama ile mahali unaikodisha. Akikuja mwingine anaweza kukaa pale. Na wale wafanyabiashara wa private sector, wale ambao wako na fedha wanaweza kuinvest, wanaweza walete proposal, sababu polisi tuko na shamba ya kutosha. Walete vile ambavyo wanaweza kuja waekeze, na tujadiliane vile ambavyo gharama ya hizo nyumba inaweza kuwa chini kabisa, ili mapolisi waweze kuipata.